Hello guys, it's your girl Mbeya girl right here, Sarafina Jerry. Of course, kama wewe ni mtu wa Mbeya basi unafahamu kwamba ukitoa nane nane kuna jambo lingine ambalo watu wanalisherehekea kwa ukubwa. Sasa wale Wanyamwezi, unajua kuna watu wanajua nikisema Unyamwezi unajua unaelewa. So nafahamu watu wa Mbeya wanafahamu sherehe mbele, I mean Mbeya kubwa ni hizo mbili. Kuna nane nane obvious, nane nane since way back. Alafu tuna Kubwa Kuliko. Leo niko na Kikunizo Montage, CEO, founder wa Kubwa Kuliko, na msimu huu ni msimu wa tano. Msimu wa tano una vitu gani huko ndani? Kama ndo mara ya kwanza unaisikia Kubwa Kuliko, basi utasikia hapa activities za Kubwa Kuliko, of course makubwa yaliyoandaliwa kwa ajili ya msimu wa tano. I have Kikunizo Montage right here, my brother.
Yes, niko poa kama kawaida.
Uko poa? Kama kawa. Ilibidi tufanyie interview yetu Kabwe pale Mashada, pale headquarter, lakini tunafanyia Sinza madukani. Wewe uogopi?
Ah, siogopi kwa sababu nimeona tu extend.
Oh yeah.
Yes, miaka yote tunafanyia promotion tukiwa ndani ya jiji la Mbeya, lakini kutokana na ukubwa wa events nazidi kusogea, kwa tunaamua tufate ambako media kubwa zipo ili issue iende viral.
Okay. That's nice.
Yeah.
Niambie, kuna mtu mwingine ambaye anasikia tu jina Kubwa Kuliko, hajui Kubwa Kuliko ni nini, ilianza lini, msimu wa tano, kwani msimu wa kwanza ulikuwa lini? Mbona mnatuchanganya? Hebu muelekeze huyo mtu.
Yes, Kubwa Kuliko tulifanya hivyo kwa sababu ni event kubwa kuliko zote zinazofanyika Mbeya, na ni event ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka, kila mwezi wa sita tunaifanya.
Okay.
That's why tukaita Kubwa Kuliko. Wengine wote watafanya tours, wataenda pale, sio kwamba huwa hawaendi. Wanaenda, wengine wanaenda Matema Beach, Mbeya unajua kuna sehemu vivutio vingi wanaenda, lakini kubwa kuliko zote ndio hiyo Kubwa Kuliko.
Vivutio vingi. Okay.
That's why tukaita hilo jina, yes.
Ilianza muda gani? I mean mwaka gani?
Mwaka 2020 ndio ilikuwepo, tulifanya season 1. Yes, tulifanya hiyo season 1 na tukaendelea kufanya zingine, na kuna mwaka tulifanya mara mbili, lakini hii sasa hivi ni season ya 5.
Okay. Ambayo itafanyika mwezi huu tu.
Yeah. Yes, itafanyika Juni 30 mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anatamani aka experience hicho kitu Kubwa Kuliko. Huko Kubwa Kuliko, kwani kuna nini? Au kuna vyakula vya bure huko? Au kuna nguo za bure? Yaani ni nini activities ambazo zinafanyika kwenye Kubwa Kuliko?
Yes, activities kubwa tuli design kwa ajili ya kupromote mchezo wa drifting. Yaani ukiondoa utalii wa ndani, lakini kikubwa kwenye activities ilikuwa ni drifting events. Lakini pia tuliweka matukio mbalimbali, yani kama magulio, watu wanakuja kufanya biashara, wanakuja kutangaza biashara zao. Kwa hiyo kutakuwa kuna nyama choma, kutakuwa kuna fashion shows, yani kunakuwa na activities mbalimbali, DJs battle, watu wanafanya battle, washindi wanapewa zawadi. Kwa hiyo ni siku moja lakini ambayo imejumuisha mambo yote ya kijamii.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hivi vyote unavyonitajia vilifanyika miaka yote ya nyuma au kuna vitu ambavyo vimeongezwa kwenye season hii?
Yes, hivi vyote vilifanyika miaka yote ya nyuma, lakini sio kwa ubora huu ambao tunataka. Yaani tunachofanya kila mwaka tulikuwa tunajifunza madhaifu yetu. Yaani nikikwambia the way tulivyo design event, ilikuwa ni siku ambayo baada ya ile karantini watu wakae nyumbani kwa ajili ya corona na nini. Nakumbuka ile siku bungeni Magufuli alitangaza kwamba sasa hivi kuanzia tarehe fulani ruksa sherehe, kwa sababu nakumbuka sherehe zenyewe zilipigwa stop. Kwa hiyo baada ya kuachia hiyo, na sisi na rafiki zangu na nini tukaamua tutoke tuende sehemu tukalebata kidogo vijana.
Hapo ilikuwa ni idea yako wewe na washikaji zako wa karibu.
Yes, na washikaji wa karibu. Kwa hiyo tukachukua kama watu 6 hivi, tulikuwa na gari kama 6. Tukasema bana twende sehemu moja inaitwa Kona za Mkoa. Kwa hiyo tukaenda kule. Ilikuwa kama mida ya saa 4 hivi, tumeongozana msafara na nini. Kufika kule tumekaa da, njaa zikaanza kutupiga. Kwa hiyo unajua hatukubeba chakula, lile eneo ni ukitaka kupata eneo la chakula ni kilomita 10 kutoka pale.
Hamkubeba chakula. Kwa sababu pale ni njiani kuelekea Chunya, ya?
Yes, ni njia ya kuelekea Chunya, alafu makazi ya watu hakuna.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupigwa sana na njaa ilibidi tusacrifice gari moja liende likanunue chips kilomita 10 mpaka 15.
Okay.
Likaenda kule likaishiwa mafuta, tukatuma mtu mwingine simu akanunua mafuta kwenye kidumu, tukaona kuna ugumu fulani.
Complicated, yeah?
Kwa mpaka anakuja na chakula ilikuwa jioni tayari tumechoka. Kwa hiyo tukasema ngoja basi event inayokuja tutafute mtu wa nyama choma kabisa atuchomee. Yes, sisi wenyewe tu washikaji, atuchomee nyama, waje watu wa vinywaji na nini watuuzie. Kwa season 1 tulivyoifanya officially sasa, kwa sababu ile hatuwezi kuhesabu ya nyuma. Yes. Season 1 tukaanza hivyo, tukaleta washikaji wakatununulia vinywaji, tulinunua vinywaji tukapiga. Baada ya hapo tukaanza kuchukua vendors wengine kutoka nje ambao nani mwenye uwezo wa kuhudumia chakula wakawa wanakuja wanafanya, ndio mpaka sasa hivi. Yes.
Hamna msanii labda performance, wewe una mahusiano mazuri na wasanii wakubwa. Hamna labda msanii anayekuja pale kuwafanya watu wa enjoy hiyo siku au naingilia ndani sana?
Yeah, wasanii huwa wanakuja. Tulifanya na Country Boy mwaka season ya 3, tulifanya na Baddest, tushafanya na Bell 9.
Mwaka huu?
Yes, mwaka huu tumewaachia watu wa sponsor. Kuna kampuni tuliomba sponsor, kwa bado haija announce msanii gani ambao wao watatuletea, lakini lazima msanii atakuwepo.
Okay. Okay. Niambie, kuna mtu mwingine ambaye anataka ashiriki, hajui. By the way, hii event inafanyika kona za Chunya, kwa sababu hatujazungumzia sehemu inafanyika. Si inafanyika ni pale tu, hamna sehemu nyingine, yeah?
Yes, pale pale, yes.
Pale pale pa siku zote. So niambie, mtu anataka kuja na yeye kwenye event, kuna namna anatakiwa alipie au ni wewe tu na kufika kwako pale au ikoje?
Event tumeidesign ni just free entry.
Okay.
Yani wewe ukiweza tu kufika utapanda daladala, utapanda gari za kwenda Chunya kwa sababu ni njiani, unavopita na gari za Chunya unashuka, na wengi ndio wanafanya hivyo.
Utatembea? Okay.
Lakini pia extra tuna gari zetu Coaster zinakuwaga mbili. Yes, huwa tunaziweka pale kwa ajili ya emergency.
Okay.
Mtu anaweza kapata tatizo, tukamweka kwenye gari akapumzika, lakini tukamrudisha eneo husika. Ukiondoa zile ambulance ambazo zinakuwepo labda shida ikitokea kubwa, ingawa season zote haijawahi kutokea.
That's great.
Yeah.
Okay. Na kwa wale ambao umezungumzia gulio hapo ya?
Yes.
Kwa mtu ambaye anataka kuja kufanya biashara yake kuiweka pale, labda anauza chakula, anauza nguo, kuna utaratibu gani?
Ya utaratibu tumeweka, nadhani na kupitia Rick Media tutaweka namba za simu ili watutafute tuwape utaratibu.
Okay.
Yes, ukija tu pale moja kwa moja bila kuwasiliana na sisi, manake hizo viazi vyako, nyama zako unaweza ukarudi nazo kwa sababu hutoruhusiwa kuchoma.
Itakuwa tatizo. Okay. Okay.
Yeah.
Na utaratibu ni kwamba anawasiliana na nyie mjue uwepo wake au kuna kiasi anatoa?
Yes, tujue kwanza uwepo wake, tujue arrangement, kwa sababu tunataka watu wale ambao wana uwezo mkubwa. Sio unakuja na mishikaki 10 ukitegemea usupply kwa watu wote wale. Watu wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo tunamsikiliza yeye kwanza utayari wake wa kufanya hiyo biashara, then tunampa condition zetu, akikubaliana tunampa kibali anakuja.
Okay. Okay. Watu wa umri gani ndo wanatakiwa kuja kwenye event yetu? Ni kuna umri ambao mmeuselect kwamba sisi tunataka miaka fulani mpaka miaka fulani au anyone can come?
Yes, sisi nadhani event yetu inaanzia kuanzia miaka 18 ndio inakuwa suitable kwa kule, kwa sababu ni sehemu ambayo huwezi kumleta mtoto mdogo. Pana ni eneo la baridi sana na nini. Kwa watoto wadogo ili kuwaondolea shida, tunadhani it is better wakaja watu wazima kidogo, kuanzia miaka 18 na kuendelea. Yeah.
Ulizungumza watu kuwatafuta. Mtu anayetaka kuwatafuta sasa hivi anatumia njia gani? Namba kama unaweza kutaja, lakini pia mitandao ya kijamii au kama kuna namna nyingine ya kuwapata.
Yes, aingie tu Instagram aandike Kubwa Kuliko Tour, ataona pale mawasiliano yapo. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa yeyote ambaye ana wasiwasi na Kubwa Kuliko sasa hivi msimu wa 5, chochote ambacho unaweza kumwambia kumtoa wasiwasi?
Sasa hivi ni kwamba events imekuwa kubwa kwa sababu tuna wageni kutoka nje ya nchi. Watu wanatoka South Africa, yes.
Oh, that's great.
Yeah, watakuja kwa ajili ya drifting na walishakuja kukagua eneo, wakalizika, wakasema wanakuja, lakini pia mwanzoni tulikuwa tunawatumia drifters wa kutoka Mbeya pale pale. Lakini sasa hivi tumeenda viral kidogo, tutatoa watu Kenya, tutatoa watu Arusha na Dar es Salaam pia. Na ndio kilichonileta huku Dar.
Okay.
Yes.
Na hawa drifters kuna wengine wanaolipwa au ni just to have fun?
Mwanzo tulikuwa tunafanya just for fun, lakini sasa hivi kuna namna ambavyo tumeweka mkakati kwa sababu issues zinaendeshwa na sponsors.
Okay.
Yes. Kwa sponsor tunavyozidi kupata na watu ndo damu inavyowamwagikia.
Okay.
Yeah.
Kwa wanaelewa.
Nafikiri itabidi tunarudi Mbeya. Yaani sasa it's official, you know.
Yes, tunakukaribisha sana.
Come on, usinikaribishe ni nyumbani. Yo, yo, jiheshimu bana.
Yeah.
Lolote la mwisho kabla sijakuacha ukaendelea na majukumu.
Lolote la mwisho ni kwamba mimi nawashukuru sana kwa kunipa hii nafasi, kwa sababu event ndo tunaendelea mwisho tarehe 30 ndo kitakuwa kilele, lakini hapa katikati bado tutakuwa tunaendelea na promotion, tunaendelea kukaribisha wadhamini. Kwa mpaka kufikia tarehe 29 bado tutaendelea kupokea wadhamini.
Okay.
Yeah.
Sasa ngoja kwanza. Sasa kwa nini mnafanya mwezi mmoja, yani siku moja tu kwa mwaka mzima? Kwa nini sio hata mara mbili labda? Muhula wa kwanza wa mwaka na muhula wa pili, kwa maana ya Julai mpaka Disemba.
Yes, cha kwanza tunaifanya mwezi wa 6 kwa sababu ndo kipindi ambacho ni sio msimu wa mvua. Yani mvua zinakuwa zimekata, yani hiyo ni uhakika. Lakini hatuifanyi mara mbili kwa sababu kubwa mbili. Cha kwanza hatutaki kuboa watu. Tunataka mtu awe na hamu na events. Yani kila anavyopanga ratiba zake ajue mwezi wa 6 kunakuwa kuna events Mbeya. Kwa hiyo atapanga ratiba yake vizuri. Lakini cha pili, kwa mikoa yetu, sijui mikoa mingine, lakini mwezi wa 11 mvua zinakuwa tayari zimeanza kugusia kusia, yeah.
Nyanda za juu kusini, eh? Okay.
Hasa pale inaweza ikawa inanyesha pale, lakini Mbeya mjini isinyeshe, kwa sababu ile ni sehemu ambayo Afrika Mashariki na Kati iko sehemu ya juu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo wao wanapataga vitu ambavyo sisi hata Mbeya huku mjini huwa hatupati, maukungu haya, mabarafu unaweza ukapita ukakuta yani kama half London.
Hivi kule ni karibia na Kawetele?
Yes, ndo ile ndo zoni ya Kawetele yenyewe, ndo Kawetele penyewe.
Ndio Kawetele? Ah, okay. Ah, baridi kule.
Yes, baridi vibaya mno. Kwa wale watu wa kuuza majaketi huwa wanafanya sana biashara, kwa watu ambao hawajui, lakini sisi ambao tunajua huwa tunabeba kabisa. Lakini mtu ambaye hajui events kavaa kitopu, basi shughuli anayo.
Aha. Wabebe, wakumbushe kubeba masweta maana ni hatari. Kikunizo, asante kwa kuja brother.
Nashukuru sana, asante sana Rick Media kwa kunipa nafasi. Naamini until next time tutaonana tena tukiwa eneo la event.
Tutafanya huko huko kwenye tukio, ya?
Yeah.
Bana, umemsikiliza Kikunizo. I hope wana Mbeya mnaelewa shamra shamra za Kubwa Kuliko, nyinyi mnazielewa vizuri, eh? Na naamini tutakutana huko zile kona za Chunya zile. Kaangalia video za Mbosso basi, maana amezitumia ili uone picha ya kile kitu alafu uende ukakione live, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my brother Ricky Kisalale San, and this is how we do.